Naam, fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tulianza wiki na kitabu hiki, na nimehisi tu kurejea pale katika kitabu cha First Kings. Sijui kwa nini, lakini natumai kuna neno lako hii leo katika kitabu hiki. Na fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 18 mstari wa 43 hadi mstari wake wa 45. First Kings chapter 43, chapter 18 verse 43 to verse 45. Biblia yangu inasema hivi, naposoma pale kwamba naam, verse 43, kisha akamwambia mtumishi wake, sasa nenda utazame upande wa baharini. Mtumishi akaenda akatazama, kisha akarudi akasema, hamna kitu. Eliya akamwambia, nenda tena mara saba. Mara ya saba huyo mtumishi akarudi akasema, naona wingu dogo kama mkono wa mtu linalotoka baharini. Eliya akamwambia, nenda umwambie mfalme Ahabu atayarishe gari lake la kukokotwa, ateremke asije akazuiliwa na mvua. 45 asema kwamba muda hukupita mrefu, mbingu zikatanda mawingu mazito, upepo ukavuma, pakanyesha mvua kubwa. Ahabu naye akapanda gari lake la kukokotwa akarudi Yezreeli. Naam, napozidi pale, mpendwa msikilizaji, labda tunaposemezana kwenye kifungu hiki ni kwamba labda unapotafakari zaidi kuhusiana na swala hili, ambapo basi kuanzia pale mwanzo asema kwamba alimtuma mtumishi wake ili aende kuangalia confirm kwamba je, kuna dalili yoyote. Maana umeenda kuombea kitu na unatumana kwamba uangalie kama kuna dalili yoyote, lakini akaenda akafika pale akamwambia hamna, hamna dalili yoyote, hamna chochote kile kinaendelea, kumaanisha kwamba hamna jibu. Mara ya pili, mara ya tatu, yani hata angalikuwa ni wewe na mimi, tungefika mahali tukate tamaa, lakini Mungu alimwezesha, hakuweza kukata tamaa, alizidi kujitia moyo na akazidi kuwa imara, akaangalia akaona hapana. Katika maisha haya of course kuna mambo mengi tu ambayo tunakumbana nayo ambayo yanaweza akatufanya tukate tamaa, na napoangalia kuna wazo moja tu linikujia kwenye kifungu hiki kwamba Eliya alikuwa na sababu kamili za kukata tamaa. Amwambie Mungu, Mungu, nimeomba mara moja, mara ya pili, mara tatu, sijapata jibu. Hujaweza kunijibu maombi yangu. Kwa hivyo hakuna haja niendelee kuomba, hakuna haja. Alikuwa na sababu ya kukata tamaa na achane nayo kabisa. Lakini napomwangalia pale Eliya aliendelea kuomba. Akimaliza kuomba anatumana enda. Na ujue sidhani kama alikuwa anaomba hii maombi ya Mungu dakika moja, hapana, dakika hapana. Alikuwa anatandika maombi, anapiga magoti, anainamisha kichwa chake, anaomba, anaomba. Labda nafikiria, labda alikuwa anafika mahali ana sweat, amechapa maombi, anasikia breakthrough, anasikia yes, hapo nishapata jibu. Anasema enda uangalie, maana niko sure mambo iko sawa. Akienda anamwambia, hey, hakuna hata dalili. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hey, unaendelea. Kwa hiyo basi napoangalia Eliya pale anapoomba na anahisi labda kata tamaa, napojaribu kutafsiri pale kumuelewa pale, maana ni binadamu tu, naangalia mimi na wewe ambao tuwasikiliza ama tuwatizama, tuko pale, unapata kwamba kuna pahala ambapo umefika, nawe pia kuna vitu kadhaa ambavyo kweli ukiangalia una sababu ya kata tamaa. Mama, umekaa kwa ndoa yako, mme wako ana mpango wa kando na nini, una sababu ya kumwambia Mungu, Mungu, mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, mimi ni mzee kanisani, mimi ni mwimbaji, mimi ni asha, mimi ni kiongozi kanisani. Lakini angalia yale ambayo unapitia. Mwangalie mke wako. Nina sababu za kutafuta mwingine, nina sababu za kuachana mambo ya wokovu, nina sababu za kuachana uongozi wa kanisa, nina sababu za kuachana uchungaji. Una sababu, sababu zipo ndio, lakini niwe ufanye uamuzi kama vile Eliya alifanya uamuzi. Sababu zipo ndio, lakini kitakachokusongeza katika level nyingine, kitakachofanya upate majibu ya maombi yako, kitakachokufanya upate kupata suluhisho la hali ambayo unapitia, ni wewe kupersist katika hayo maombi, ni wewe kubakia pale pale. Kuomba si vibaya, lakini kule kubakia kwa maombi basi ndio ngoma pale, ngoma ndio hapo sasa. Yani unaomba na unabakia kwa maombi, licha kwamba majibu hayaji, unabakia pale pale. Wengi wetu tunaomba, tunahitaji tu Mungu ni kama switch ya stima, ukifinya pap taa inawaka. Sio hivyo. Wakati mwingine anasema, ndipo sasa anaimba, anasema katika neno lake kwamba ombeni pasipo kukoma. Tunastahili kuomba pasipo kukoma. Natumai unanisikiliza popote pale ulipo. Kuna kitu umeomba na hakijajibiwa, kuna kitu umetamani Mungu akutendee na hajatenda, basi si wakati wa kukata tamaa. Si wakati wa kukata tamaa. Popote pale ulipo, ni kwamba bakia pale pale kwa maombi, utakuja kupata suluhisho.
Umeombea mume wako aokoke, umeombea mke wako aokoke, umeombea wazazi wako. Si kuomba tu noache uinue mikono. No, ni wakati tuendelee kuomba. Omba na uendelee kuomba. Ndipo Biblia inasema kwamba kesheni mkiomba, maana mjui saa wala wakati. Of course maandiko yanasema hivyo, lakini inasema kwamba tukeshe tukiomba, tuendelee kuomba. Ni maanisha kwamba ni continuous tense, tuendelee kufanya vivyo hivyo, na bila shaka tapata majibu. Na kama vile tulivyojifunza jana kwamba tukiomba kwa jina la Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, hakika atatupa majibu. Na hajasema uombe mara moja tu, endelea na kuomba, na kwa hakika Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo kama vile Eliya alikuwa na sababu ya kukata tamaa, kata tamaa, akaendelea kuomba, na mara ya saba akaona matokeo ya maombi yake. Nawe pia you never know, endelea. Ndio na sababu, tukiangalia kweli mambo yamefanyika. Ayubu alikuwa na sababu ya kukata tamaa na kuachana na Mungu, lakini hakumwacha Mungu. Nawe pia ndio sababu zaonekana zipo, lakini kabisa hakuna sababu kamili yako wewe kumwacha Mungu. Ni wakati useme, kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Hakika hakuna chochote cha kukutenga na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana, nakushukuru kwa neno lako, tusaidie tuzidi kushikilia imani, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutende wema, na kama ujumbe umekubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu ukiandika tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube utapata ujumbe mojawapo ya kwangu, alafu make sure kwenye ujumbe huo chini yake kuna neno subscribe, click your subscribe, make sure umesubscribe pale, na ikiwezekana nikisubscribe hiyo naona more jumbe zingine more, nikiwezekana enda pale kwenye YouTube pia, pale juu ya video kuna inaitwaje, kuna kale unaweza copy the link na ushare ujumbe huu. Tuzidi kuhubiri injili pote popote, maana si wangu tu, si wa nani tu, bali ni wetu sote, tuhubiri injili pamoja. Kwa hivyo subscribe and share. God bless you popote pale ulipo. Ni Victor Mandala kwenye Himizo. Shalom.